Namshukuru Mungu tumemaliza salama bunge. Bunge lilikuwa refu la kupitisha budget. Bunge limetupitishia budget ya kwenda kufanya kazi kwenye sekta ya madini. Tunachoenda kufanya sasa ni kuongeza kasi ya kuwapa huduma wafanya shughuli za uchimbaji madini hapa nchini. Kama ambavyo tulisema kwenye bajeti yetu, nia yetu ni kuifanya Tanzania kuwa habu ya biashara hapa nchini na uongezaji thamani madini. Tumeshafanya vizuri sana kwenye shughuli ya kuwapatia maeneo ya kuchimba wachimbaji wetu. Sasa tunakwenda kwenye hatua nyingine ya kuongeza thamani mnyororo mzima wa madini. Kwa hiyo nataka niwahakikishie Watanzania wote kwamba kwa bajeti tuliyopewa na serikali tutawafikia kila waliko kuhakikisha kwamba biashara ya madini inakuwa kwa kasi zaidi. Tunachotaka ni kuongeza mchango wa sekta ya madini kufika 10% na kuongeza makusanyo ya serikali kutoka bilioni 580 za mwaka huu kwenda bilioni 650. Naam.
Naitwa Jumanne Sagini, mbunge wa Butiama. Kwanza mmesikia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya kuahirisha bunge, lakini mmesikia pia maelezo ya Spika. Lakini kwa ujumla hotuba ya Waziri Mkuu imezingatia kwa muhtasari wa hotuba za wizara zote ambazo kwa muda wa miezi mitatu tulikuwa hapa tumejadili, tumetoa maoni na mapendekezo na hatimaye kupitisha bajeti kuu ya serikali. Na mtaona kwamba karibu maeneo yote ambayo wabunge tumeyazungumzia kwa kina kwamba inahitaji msisitizo wa kuongezewa bajeti, serikali imesikia ikaongezea bajeti.
Mimi naitwa Deo Mwanyika, ni mbunge wa Njombe mjini. Njombe mjini ni jimbo ambalo lina kata 13, kata tatu za mjini na kata 10 za vijijini. Tunashukuru tumekuwa hapa kwa kipindi cha karibu takriban miezi mitatu. Tumeangalia, tumepitisha miswada, lakini jambo kubwa kuliko yote ilikuwa ni mswada wa bajeti ya serikali. Tulianza na kuangalia swala zima la mpango wa serikali wa miaka mitatu, alafu tukakwenda kwenye bajeti. Na kwa kweli kama mbunge wa Njombe nimeridhika sana na kikao hiki cha bajeti. Ni kikao changu cha kwanza kikubwa cha bajeti, lakini nimeridhika sana na kikao cha bajeti hiki na kimekwenda vizuri.
Mimi naitwa Ali Anyigulile Mlagira Jumbe, ni mbunge wa jimbo la Kyela. Tumejipanga kwenda kuitekeleza kwa sababu utekelezaji wa bajeti huyu ni rahisi sana. Ni rahisi kwa maana ya kwamba serikali imeshafanya. Sisi tunachoenda kufanya ni kuhakikisha kwamba yanayofanyika ni yale tuliyoyapitisha, lakini kuobserve value for money.
Kwa majina naitwa Geoffrey Mizengo Pinda, ni mbunge wa jimbo la Kavuu lililopo halmashauri ya Mpimbwe mkoani Katavi, na pia ni naibu waziri wa Katiba na Sheria. Kimsingi bajeti ya safari hii unaweza ukaipa jina tofauti na mabajeti yaliyopita. Ni bajeti ya ukombozi kwa Watanzania, na sisi kama Wizara ya Katiba na Sheria ni kuendelea kuimarisha sheria zetu ili wananchi wetu waweze kuzitumia kwa ubora zaidi.
Majina yangu ni Dr. Alfred James Kimea, ni mbunge wa jimbo la Korogwe mjini, liko mkoani Tanga. Kimsingi kazi iliyotuleta kwenye hii miezi takribani mitatu hapa Dodoma, makao makuu ya nchi, tumeikamilisha. Ambapo kazi kubwa kama watu wanaofahamu ilikuwa ni kupitisha bajeti. Sasa bajeti imeshapitishwa, sasa hivi kwenda ni kwenda kufanya utekelezaji. Tunajua wananchi wana matumaini makubwa na bajeti hii, na sisi tunataka tuwaondoe hofu kwamba bajeti hii kweli inaenda kuleta mapinduzi katika uchumi wa taifa letu.
Lakini mimi nashukuru kwamba katika wizara yangu, nikiongelea wizara yangu ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, ni kwamba bajeti ya tuliyopata iliyoidhinishwa haijawahi kutokea. Ni bajeti ambayo imezingatia matakwa yetu mengi, lakini pia imezingatia miradi yetu ya maendeleo. Sisi kama Wizara ya Mambo ya Nje, miradi yetu ya maendeleo ni kuendeleza balozi zetu zilizoko nje, kuendeleza of course wizara yetu. Sasa tumepata bajeti ambayo inatuwezesha kuwa na majengo. Majengo sio ya kuishi tu mabalozi wetu, lakini majengo ya kimkakati ambayo itakuwa vitega uchumi. Kwa hiyo majengo hayo, kutokana na hii bajeti ya sasa, tutajenga majengo Nairobi, tutaweza kujenga majengo Kigali, Rwanda, tutajenga Komoro, tutajenga Uarabuni, Saudi Arabia, Dubai, karibu sehemu nyingi, of course na Washington pia, Marekani, kusudi balozi zetu ziweze kujiendeleza.
Na lazima tukiri kwamba upitishaji wa bajeti kwa kiwango cha asilimia 94 haujapata kutokea toka mfumo wa vyama vingi uanze. Kwa hiyo lazima tupongeze jitihada na kazi kubwa ambayo imefanywa na bunge letu. Na tukiangalia upitishaji wa bajeti Kila wizara imetenga namna ambavyo inakwenda kutekeleza bajeti yake. Sisi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi na Utawala Bora tumejipanga vyema na tayari sisi tumekwisha anza. Toka tarehe 1 mwezi wa 5 Mheshimiwa Rais alituagiza tufanye mapitio ya mifumo yetu ya kiutumishi. Tumekwisha fanya kazi hiyo vizuri, na leo hii nikiwa nimesimama hapa tayari ofisi yangu imekwisha pandisha madaraja watumishi 128,000. Hii ni takwimu ya saa 3 asubuhi siku ya leo. Na tunaposema tunapandisha madaraja watumishi, Rais wa awamu ya 6 mama yetu Samia Suluhu Hassan ametuagiza kwamba hataki malimbikizo. Kwa hiyo tunapokupandisha daraja unakwenda na mshahara mpya. Na zoezi hili limefanyika, na kwa wale watumishi 76,000 ambao tuliwapandisha kwa wiki iliyopita, wao tayari wote wamepanda kwa madaraja mapya. Na watumishi hawa waliobaki wengine watapanda kwa madaraja mapya kupitia mwezi huu wa Julai unaoingia.